It seems to be a shaky time for the handshake at the Court of Appeal, where its defenders were told to stop taking Kenyans for a ride and to stop the nonsense. Body language experts were quick to offer up a detailed analysis of an image of President Uhuru Kenyatta and Charity Ngilu. And Deputy President William Ruto and Governor Alfred Mutua of Machakos revisited their handshake, though no bridges were built there. Sydney Chazima serves us this week's Good Friday, Feel Good Friday that is. And the word of the week, you guessed it, shake.
When President Uhuru Kenyatta met Mama Charity Ngilu, he seems to have known that he needs to strike a deal, and fast, because anyway, masaa ni ya Ngilu. In this picture, body language experts trooped into the party. Charity, Rekegwire, ati ule jamaa aliumwa na nyoka, kuhaya ile mwewe walitumia pesa ngapi? Charity replied, Wangina, mwewe utapata na 2 billion shillings only. Uhuru replied, ai, badala hiyo bilioni 2 ipotee bure, si uongee na watu yako tumalize hii biashara. And with this handshake, a deal was sealed.
My Lord, in our analysis,
But on his more significant handshake, the son of Jomo was being shaken in the court.
promoters of this initiative was Honorable Dennis Waweru and Honorable Junet Mohamed.
For lack of better terms, taking us for a ride.
So we don't want any nonsense.
We stop that nonsense.
Well, so what does that mean for Kamwana, who was promised a woman from Europe?
He must abdicate and go and marry the American divorcee.
Wow. And Baba, where are we with the reggae train?
Imeenda kwa half time.
Baba, they are asking how many half times are there? My friend, these handshakes, they are growing more sour than 3-month-old milkshakes.
Mheshimiwa Mutua aliniambia ako Nakuru.
Nimekuwa nikizunguka Kenya.
Pengine ilikuwa ni mpango ya Mungu tubadilishane. Yeye akuwe huko Bonde la Ufa na mimi nikuwe sehemu hii.
Na huyo Ruto tunamjua.
Mutua ni rafiki yangu.
Enough of the pleasantries. Alfie, tell us, what happened?
I greeted His Excellency Dr. Ruto and I extended my hand. Me, hello Your Excellency. Ruto, holding on to my hand. We jamaa umekuwa ukinichapa sana.
Unajua kama wewe ni mtu hustler, unauza kuku, unafanya nini nini. Sasa ukisalamia mtu kumbe unapitisha kiwango.
Bwana Mutua, tuwache hustler aendelee kueleza vile alikufinya ama?
Ngoja kidogo.
Okay, go on.
Ruto, still holding on to my hand tightly. Wewe lazima sasa nikugonge.
Saa zingine nikimsalamia analalamika kidogo, lakini
Si ni ukweli?
nafikiri siku hizi sasa vile salamu imesimamishwa na corona, sitapata shida sana.
Alfred, any words of advice to anyone who wants to shake hands with a hustler?
Shauri yako, wewe ndio utaumia.
Mutua is not the only one shaking in fear.
Nimepitia napigwa.
Who beat you up, sir?
Mama.
And why?
Kwa sababu nimeleta sukuma tukule nayo ugali. Wanataka nyama.
Sipendi mboga.
It seems the men in Eldoret need to borrow a leaf from their Kisumu brothers to end this beef.
Fire, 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 fire.
The man of God was on fire, but dawa ya moto ni moto, she said. And so she put her Conjestina skills to practice. Mchungaji, learn to turn the other cheek. There are many things in this country that will leave you shaken and surprised.
Tukaweka stima.
Mwambie stima achie watu wa stima waongee.
Anapiga makelele. Ati mbona mnaweka stima nyumba ambaye sio mawe?
Ongea, unataka serikali kupe kazi.
Nyumba yake si ya ghorofa.
Na mbona unaongea mambo ya mastima hapo?
Wawekewe stima.
Utakufinya.
Wacheni vitisho.
Utakufinya.
Hakuna mahali mtatupeleka.
Let me leave it at that. I can see time imenifinya. Sydney Chazima, Feel Good Friday, NTV.